Mtakatifu unayeishi, ni mchana mwema tena ambaye Bwana tumerudi maguuni pako kwa ajili ya kupokea tena kutoka kwako. Twajiweka wakfu chini ya mkono wako na uweza wako wa pekee, tukiwa tayari mioyo yetu kwa ajili ya kupokea. Katika jina lako Kristo tunajitisha sasa chini ya mamlaka yako na chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukachukue nafasi yako kama mwalimu wetu na kutufundisha. Katika jina lako Kristo tunakaa mbele zako kwa uwema wako ukatutendee katika yale uliyokusudia siku ya leo. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na wote tuseme amen. Amen. Haleluya. Tukae katika uwepo wake Mungu. Okay. Kwa hiyo tumeangalia kile ambacho tulijifunza asubuhi, niseme kama utangulizi wa jinsi ambavyo mamlaka zinavyofanya kazi kulingana na falme ama milki ya Mungu ama milki ya shetani. Tunaona tena shetani anapomjia mtu, yani anapomfikia mtu ama anapomjia mtu kwa ajili ya lolote lile, kumtesa, kumdanganya, kufanya nini, anapofanya hivyo anahakikisha kwanza ametuma, yani sio ametuma, amedhibiti katika anga, ili basi ile roho ovu inayokaaga, actually niseme ziko roho za uovu ambazo huwa zinazunguka. Tulijifunza wanafunzi kwenye somo la certificate kuhusiana na utendaji wa shetani, tukasema kuna majeshi ya mapepo wabaya. Zile ni roho ovu zinazozunguka, zipo. Hata Mungu akikufungua macho ya rohoni leo utawaona wako huku wanazurura zurura tu, wako wao kazi yao wanatafuta nani anamekaa vibaya, wanaingia. Unawaza nini, anaingia. Anafanya nini, anatoa assignment, akiona kwamba unajifanya umenini, anakuchokoza na kuchokoza na kuchokoza, yani wana kazi nyingi wanazofanya. Sasa shetani anapotaka kuwatuma hao ama kutumia pepo yoyote kwa ajili ya kumfikia mtu, anahakikisha kwamba anga hilo liko chini ya mamlaka yake kwanza. Ndio maana tunasema kwamba atatumia namna yoyote ile ya kuhakikisha kwamba mlango umepatikana. Mlango ukishapatikana tayari unakuwa uko chini ya ile milki, na ukishakuwa chini ya ile milki ndiposa sasa yeye atakachofanya kitawezekana, atafanikiwa. Kukudanganya atafanikiwa, kukutesa atafanikiwa, na chochote kile ambacho alikuwa anataka kukifanya, kwa sababu amedhibiti eneo husika ili aweze kuhakikisha kwamba anakushikilia wewe kwa namna hiyo ambayo alikusudia kukujia. Kwa hiyo analofanya huwa anahakikisha kwanza mfalme wa ule uweza wa anga, huyo ambaye tumejifunza habari zake asubuhi, amekaa mahali pake. Sio kwamba huwa hakai, lakini ile unaambiwa kaa standby, kwa sababu kuna kitu kinatakiwa kufanyika. Yule sio yeye anakaa, anaweka ulinzi. Kwa hiyo ziko roho zinazotenda, mapepo yanayotenda kazi ambayo wanakaa kwenye nafasi zao, na ili kuhakikisha kwamba kile ambacho kimekusudiwa kufanyika kiweze kufanyika. Kwa hiyo wanakaa standby, na anakaa standby ama hao ambao wanaotumiwa, yeye akiwa kama kiongozi wao ama ndio msimamizi wao. Ndio maana unapoomba maombi ya anga hakikisha, yani haya maombi ya vita, kwamba unafika mahali unataka kumfunga mkuu wa anga, hakikisha tunamfungaga na masilisili na kamba na nini, tunamfunga yani kuzuia ule utendaji wake yani asiweze kutenda. Alafu na yale mapepo nayo yanapokuwa yakitenda kazi, yanapokuwa yameshikiliwa, sio mapepo ya hapo tu yanakuwa yamekaa standby. Mapepo tulijifunza tukasema kwamba kuna mapepo yanaanzia kwenye ngazi ya mtu mpaka inakwenda na kwenda mpaka inakuja kuwa nchi. Mapepo yanao, kwa hiyo mapepo ya kudhibiti yanawekwa kwenye anga lako, kwa sababu tunazungumza habari ya miliki yako wewe. Sasa asubuhi tunazungumza habari ya mimi ni miliki ya nani? Kwa hiyo wanakuwa pepo standby kwa ajili ya mimi, lakini kuna wanaokuwepo kwa ajili eneo, kwenye nyumba, eneo, sijui mtaa, hiyo tulishajifunzaga, kata, tarafa.
Jiografia ya mwilini inawakilishwa na jiografia ya rohoni. Kwa maana wale mapepo wanakaa kulingana na nafasi zao, kwa sababu wana mipaka yao wa aina fulani, yani wanayetakiwa kufika eneo fulani hawezi kuvuka zaidi ya hapo. Kwa hiyo wako wale ambao wanasimama katika maeneo hayo mengine mpaka eneo huko, yani katika upana wake ambao unaokuwa umefanyika ama umekusudiwa. Kwa hiyo anapokuwa ameshikilia eneo hilo kwa namna, yani anakisha amejenga hema yake vizuri, ametengeneza hemaya ile imekaa vizuri, ndiposa aweze kudhibiti. Usifikiri alipoenda kumdanganya Hawa alienda tu. Kwanza alihakikisha kabisa kwamba ametengeneza ile anga la Hawa likakaa katika mazingira ya kusikilizwa yeye, kutengeneza mazingira ya kwamba mimi nisiweze kupenya zaidi. Yaani wakati huo anapofanya hivyo, fikra zangu zisiwaze beyond. Ndio maana anaweza akakudanganya, alafu akamdanganya mtu ukajiuliza, hivi huyu alidanganyikaje? Ilikuwaje mpaka akadanganya? Sasa utendaji wa kazi wa shetani unafanya kazi kwa namna kwamba mwanadamu huyu anakuwa hana uwezo wa kuudhibiti, kwa sababu inategemea yeye yukoje. Ndio unakuta unasikia mtu sijui ameanguka, ameinuka, amefanya hivi, amefanya. Yaani mtu anashindwa kusimama. Kwa hata wakati anapokuja kutaka kufanya kitu kwake inakuwa rahisi mtu anachotwa. Unashindwa kuelewa anachotwaje huyu? Kwa nini? Ni kwa sababu anakuwa tayari alishayatengeneza yale mazingira kwa ajili yake akakaa vizuri. Wewe unataka kulala, utatengeneza mazingira ya kitanda. Unataka kufanya kitu mahali, utatengeneza yale mazingira kwanza ili yafae kwa ajili ya kile unachotaka kufanya. Hauwezi kwenda tu unataka kuweka kijiwe changu hapa, kuna matakataka, kuna manyasi, kuna hiki, alafu ukaenda tu ukachukua meza yako ukaweka hapa. Hata huyo anayekuja kununua atasema huyu kichaa anauza vitu hapa. Lakini kitu cha kwanza utafanya, utayashughulikia yale mazingira, na ndicho anachofanya shetani pia, na Mungu ndicho anachofanya. Yaani hii ni system ambayo inatenda kazi kama ilivyo kibinadamu. Kama nilivyosema, maisha ama jiografia ya kimwili inasimamiwa na jiografia ya rohoni, kwa maana kila utendaji unaanzia kule kwa namna hii. Kwa hiyo mazingira yale akisha yatengeneza mpaka majeshi, yani zile roho za masaidiano ambazo ni mapepo yale ambayo wanasaidia, wanakuwa tayari wana alert, wana taarifa ya kitu gani kinafanyika kule. Kwa hiyo ikitokea tu ikatrigger, ndio unakuta wana ishara zao, wanaitwa na wale, kwa sababu wanajua kuna kazi ilikuwa inaendelea mahali pale, wenzetu wamelemewa, twende. Sio wanaanza kumwambia kwamba ngojea, sasa siko nyumbani, oh, ningekuwepo jamani, ningekuwa na nyinyi kushuhudia. Walishawekwa standby. Kwa hiyo unajua saa fulani tunaenda kushuhudia, sasa ndo narudi kwetu, saa fulani tunaenda kushuhudia. Kwa hiyo na wewe unawekwa standby kwamba tutakuhitaji ama tunaweza kukuhitaji. Huwezi kuwaambia ndio nitakuwepo, alafu kisha ukafunga safari ukaondoka ukaenda maili moja, na watu wameenda kwa mfiko, wanakupigia wanasema, wo ye, mbona nimetoka? Na wenzako wamelemewa kule, wenzako wamekamatwa kule. Si unaona jinsi kazi inavyoenda? Sasa unaweza kuona kanisa linashindwaje? Kwa sababu system ya kiutendaji hatujui namna gani ya kujipangilia. Hiyo ninasema katika roho, wale wanatengeneza ya mazingira, zile roho za masaidiano zinakuwa ziko standby kwa ajili ya kutengeneza, kwa ajili ya kuitwa, na wao unashangaa wako nini kimetokea, na wanaingia. Wao hujaelewa nini kinaendelea, unashangaa jeshi liko hapo. Wanakuwa wameshaita katika eneo husika, kwa maana katika mzunguko huo. Amen. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujifunze katika hayo, ndio maana tunajifunza. Shetani anafanya hivyo kabla hajafanya kitu. Na sisi pia tunapofanya hivyo, kwa mfano tunaenda kwenye mkutano, wanaokwenda kwenye mkutano wana watu wao wa maombi huko, ila lazima kuna watu lazima wabaki nyuma standby ambaye hawakuenda wao wakibeba mkutano. Nyinyi mlifanya hivyo kwenye field, mlienda mkaombea huko huko. Wakati mwingine mkifanya, hakikisheni hata kama ni wanafunzi wote wanaenda, hakikisheni mnaweka watu standby, ndio wale roho za masaidiano. Kuna kanisa, yule kanisani kwake watolewe watu, yule watolewe watu, wao wako huko kanisani, lakini ratiba ya mfumo wa maombi Unakuwa hizo ndio roho za masaidiano sasa zinakuwa sasa, ule mkutano unabebwa kila mahali, watu wako standby, wakilemewa kule huku mashambulizi ya huku, wale hawawezi kuomba sasa, maana wameshalemewa. Hawa huku ndio sasa wanajitokeza na kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika kwa kuomba na kuwanusuru, ama wale wakikamatika, maombi ya hawa yatawaondoa. Kwa hiyo nafikiri hiyo imeweza kueleweka, kuweza kuwasaidia hata katika utendaji. Ndio maana hata tunapokuwa na mkutano na nini, lazima tuwepo na watu wanaitwa wazamiaji, wale ambao huwa hawaonekanaji kwenye mkutano, wale wanakuwa hawapo kabisa, tena hawaruhusiwi kuwepo kwenye mkutano. Lile anga la mkutano ambalo ndio ni eneo la tukio hawatakiwi kuonekana hapo. Si mnakumbuka hata ile field ya mwaka jana, wengine wakawa wanatoka wanazunguka na simu, wako huko, wako wao wanatakiwa wawe kwenye magunia chini kule, unakuta mtu yuko huko anazunguka, sio anapigwa ngwara. Si ndio maana walipigwa ngwara. Kuna fikiri ngwara mtu anapigwa, kuna mahali mlango wewe umewekwa kwenye geti, alafu unaona Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio hivyo, nakuta kwamba watu wanafanya vitu vya ajabu, lakini hii ni system ambayo inatenda kazi na tuifahamu ili tuweze hata kwenye kutendea kazi kwetu tuweze kutendea kazi. Hawa watu wao hawaonekani, hawajulikani. Tena wengine wakati mwingine unakuta hawatakiwi hata kufika kwenye field, wanabaki kama vile kanisani. Wanalala hapo hapo, hapo hapo, wanabaki hapo masaa 24 kulingana na hizo siku zitakazokuwepo. Nyumbani wanahama, wanakaa hapo. Eneo la tukio hawaruhusiwi kuwepo kwa sababu hizo ndio roho za masaidizi. Wanabaki kazi yao, wanasaidia ili kazi kule ifanyike. Kwani Musa alishuka kwenye vita? Alikuwa na field, alikuwa ni Joshua. Lakini yeye nani wale Huru walikuwa wanamshika mikono. Mikono ikirudi chini tu kule wanapigwa. Wakishika mikono ikibaki juu kule wanashinda. So ile vita ilikuwa wanapiga pamoja. Hiyo ndio ilikuwa roho ya masaidiano, wanapiga pamoja, lakini wale ndio wanapiga na mapanga au huko wanafanya mengine ili kazi iweze kuendelea. Sasa shetani anahakikisha maeneo yake yote yako salama. Ameyadhibiti na yako salama. Na kuna mtu ameokoka, kuna mtu ni mtumishi wa Mungu, ametoka kusengenya, sasa hivi anaenda kuingia kwenye maombi ya vita kumpiga shetani. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Ndio unakuta mara nyingi tunararuliwa badili ya kupokea majibu. Tunararuliwa badala ya kupokea majibu. Sasa nilichokuwa mimi naelezea, hizi ninazoeleza ni ziada, lakini nilichokuwa naelezea nilikuwa naelezea kile anachofanya shetani kwamba ili aweze kunikamata ana set mipango yake. Ndo nikatoa hii mifano ambayo itatusaidia na sisi pia upande huu. Na yule mkuu wa anga anakuwa yuko pale, yeye anakuwa pale akiwa ndio jicho la shetani, anatazama. Kupitia yeye shetani anamonitor kila kitu kinachofanyika katika eneo hilo ambalo yeye amekusudia kuliataka. Kwa sababu sikilizeni niwaambie, mapepo yanapomvamia mtu, si kwamba ni mapepo yametaka kumvamia mtu, ni shetani. Kwa hiyo wale mapepo wanatenda kazi ya shetani. Sasa swala la kumvamia mtu, jicho la shetani linaona, linafuatilia, ndio anaweka weka hivyo ambavyo tunajifunza. Na pia yeye anatazama, kwa sababu ajenda hiyo inayotendeka mahali hapo ni ya kwake, sio ya wale mapepo. Wale mapepo ni watendakazi, ila yeye ndo anajua kwa nini anamtaka huyo mtu, na kwa nini anamtaka huyo mtu, ama kwa nini anampiga huyo mtu, kwa nini anamtesa huyo mtu. Amekuwa usumbufu kwenye ufalme wake. Sasa kwa sababu ni usumbufu kwenye ufalme wake, yeye sasa anataka huyo mtu aondolewe ama vyovyote vile aingie kwenye mateka yake kulingana na kile atakachokuwa amekipanga. Kwa hiyo ukija ukiangalia ile ajenda ile sio ya mapepo, ajenda ile ni ya shetani mwenyewe. Na anaposhikilia mtu ama anapofanya kazi hiyo, yeye mwenyewe jicho lake linatembea, na jicho lake halitatembea kupitia wale mapepo wanaofanya kazi, litatazama kupitia huyo aliyewekwa mkuu wa anga hilo, huyo mfalme. Tulijifunza hili somo kwenye somo lile la utumishi na madhabahu.
Tukaangalia tukasema jinsi gani ambapo shetani anafanya kazi. Tukasema kuna falme na mamlaka ambazo zina kazi zake. Tukaangalia na hao majeshi ya mapepo wabaya. Tukaangalia na mkuu wa giza ambaye alikuwa na wakuu wake wa giza ambaye ni watendaji. Sasa tukisema habari hiyo ya huyo mfalme, yeye ndio jicho la shetani na kupitia kwake. Tukisema habari ya mkuu wa giza, mkuu wa giza ndio jicho la shetani kupitia hapo. Tukizungumza habari ya malkia wa kuzimu baharini, jicho la shetani kupitia hapo kumulika kila anachokifuata. Sasa wale wako shetani anamulika kuona kile alichokusudia kifanyike kinafanyika. Alafu leo kuna mtu aliyeokoka anafanya kazi ya Mungu ama anaishi kwenye wokovu, anafikiri jicho la Mungu halimuoni. Kama jinsi nilivyoeleza shetani anavyofuatilia ndivyo Mungu anafuatilia. Si Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 9, sura ya 9 ile sura ya 16 mstari ndo wa 9. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16. Kuna vitu tukivifahamu vitatutengenezea mazingira ya kuishi kwa adabu, alafu tutapunguza na kuondoa kabisa mashambulizi ambayo yamekuwa yakitutesa kila itwapo leo. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9 anasema, kwa maana taanzia mstari wa 7. Wakati ule Hanani mwonaji akamwendea Asa mfalme wa Yuda akamwambia, kwa kuwa umemtegemea mfalme wa Shamu wala hukumtegemea Bwana Mungu wako, kwa hiyo limeokoka jeshi la mfalme wa Shamu mkononi mwako. Je, hao Wakushi na Walubi hawakuwa jeshi kubwa mno, wenye magari na wapanda farasi wengi sana? Lakini kwa kuwa ulimtegemea Bwana, aliwatia mkononi mwako. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kilichokuwa kinaendelea hapa, tumeona kwamba jicho la Bwana linakimbia kimbia, linatazama. Hakuna mtu ambaye anaweza akasema haonekani na Mungu. Hata nikajificha wapi? Daudi alituambia, jamani, niende wapi nijiepushe na uso wako? Nikienda kuzimu huko na huko unaona kila kitu kinachoendelea. Sasa mimi nitaenda wapi? Lakini kuna mtu mahali ameokoka, kuna mtumishi yuko mahali anafikiri kwamba haonekani. Alafu mimi nikisema nimemuona, natoa mfano, yani mwanadamu akisema amemuona, anamfanya yule mwanadamu kuwa Mungu wake kwa sababu ameona. Hapana, hakuna mahali hatuonekani, tunaonekana. Tunaonekana. Sasa angalia, tunaonekana na Mungu kwa sababu jicho lake linakimbia kimbia, kwa sababu yeye mwanadamu anatakiwa aishi, atende, afanye kwa ajili yake. Ajenda ya maisha ya mwanadamu ni yake Mungu. Kwa hiyo jicho lake linakimbia kimbia kuhakikisha ama kuona kwamba ile ajenda ndio inayofanyika. Kwa hiyo hakuna mahali mtu atajificha. Ndio maana hapa anamwambia Asa, Mungu alitetea na akapigana. Wale Walubi walikuwa ni wengi, lakini si kwa mkono wa Bwana uliwavumilia. Kwani Bwana alikuwepo hapa akipigana? So walikuwa kina Asa wanapigana. Kwa nini? Kwa sababu ulimtegemea Bwana. Kina Asa walikuwa pale wanapigana, wanasema tunaamini Mungu atatutetea, tunaamini Mungu atatutetea, tunaamini Mungu atatutetea. Mtu mwingine anafikiri sauti haifiki mahali. Bwana anaona, Bwana anasikia, alafu analeta uwezo wake kuwasaidia. Ndio ambacho kilifanyika pale, kwa sababu anaona. Sasa nimetoa hii ya Mungu kwa sababu na shetani ndivyo anavyofanya. Ajenda yoyote, pepo yoyote akimfuata mtu, ajenda ni shetani ndio mwenye ajenda hii. Na kazi yoyote ambayo nitakayofanya mimi ambaye iweze kuzaa matunda ya ambayo yanapasa toba ama maisha mema mazuri, hiyo ni ajenda ya Mungu. Hiyo ni ajenda yake Mungu, kwa sababu ndio kusudio la mwanadamu. Sasa kazi hiyo ikifanyika, kwa sababu jicho lake linazunguka likitafuta kuangalia nani anaye moyo wake uko mwelekevu kwake, yeye anamuona yule pia aliyetengenezwa, anamuona yule ambaye aliyesaidiwa, anamuona yule ambaye aliokolewa, anamuona yule aliyefunguliwa. Kwa hiyo yeye anapeleka msaada wa nini cha kufanyiwa kwa yule, atapeleka malaika, namna gani waweze kumsaidia yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni vitu ambavyo tunatakiwa kuvifahamu kwa sababu vinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo shetani mkuu wa anga anakuwa yuko pale kwa ajili ya kumulika, ndio torch, ndio darubini ya kutazama na kuangalia kuona ni namna gani kazi ile ambayo niliikusudia ifanyike kwa mtu huyu imefanyika na imefikia wapi. Sasa mtu ambaye hajui, unaona kama vile unaweza kuwa labda unataka kufanya kitu lakini unafikiri ni msukumo wa Mungu, mathalan nitoe hivi, kumbe sio msukumo wa Mungu. Jicho la shetani liko hapo linatazama na kuona kile ambacho, yani kuna ajenda ndani ya hii. Ajenda sio huo msukumo wako ulionao. Ajenda sio hicho unachotaka kwenda kufanya. Ajenda ni nini shetani amekusudia kwa ajili yangu, ndio anapotaka mimi nikafanye hicho ambacho sitakiwi kufanya, ili nikishakifanya ajenda yake imekamilika. Kwa hiyo ataweza sasa yeye kufanya kile alichokuwa amekusudia kufanya. Sasa mtego wake unaona unaanzia mbali, jicho lake likitembea. Mapepo ndio wako huko wanang'ang'ana, wanapigana, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanakushawishi, wanakunong'oneza, wanafanya hivi. Wale ni vibaraka wanafanya kazi ili ajenda ya shetani iweze kufanya kazi. Na wewe ukikemea wale mapepo sawa, unawatoa, lakini hujaiondoa ajenda. Na mtu anaelewa anasema nini? Umewafukuza wale mapepo kwa wakati huo waondoke. Ajenda ya shetani iko pale pale, kwa sababu kama mimi nimekuwa ni msumbufu katika ufalme wa shetani, usifikiri ni mapepo yakifukuzwa basi ndo nitakuwa salama. Ajenda ya shetani ni moja tu. Huyu mtu ni msumbufu, ni mharibifu kwenye ufalme wangu, lazima aondoke. Yaani kwamba lazima afe. Hiyo ndio ajenda ya shetani. Nafa kwa namna gani? Ndio kazi ya mapepo sasa inafanyika. Haya, mimi ndo wamefukuzwa mapepo wa kwanza, walikuja kwa jina la malaria ama walikuja kwa jina la ugonjwa. Wamefukuzwa, wameenda, nimekuwa mzima, bado siko salama, kwa sababu ajenda bado ipo, ajenda yake bado ipo. Watakuja wa aina fulani, nitawafukuza, wataenda. Watakuja wengine mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano. Mwisho nitasema mimi sielewi nini kinaniandama andama, mbona mimi naandamwa andama hivi? Hebu nisaidieni tuone. Bado tunadili na mapepo, lakini ajenda iko pale pale. Sasa hiyo ajenda inafanyikaje? Inapatikanaje? Ajenda inakuja, ajenda ya shetani iweze kuondoka kwangu mimi ninayepatikana na hayo kila siku, kwa sababu mpaka wanakuja na mambo yangu yanakwenda vibaya. Mashambulizi ya kwenye kazi ni mujibu, yani nasema ni mujibu wa kisheria ya kiutendaji, lazima yawepo. Lakini issue ni kwamba je, ile ajenda ya Mungu inahitilafiwa na ajenda ya shetani ambaye mimi ndio mbeba ajenda wa Mungu? Sasa mimi napokea sio nasema napata hitilafu gani mpaka ile ajenda ya Mungu inazuilika kufanya kazi? Kwamba hata kama mapepo watakemewa waondolewe, kama nilivyosema tunakemea tu mapepo, lakini ajenda iko pale pale ya shetani. Ajenda ya shetani iko pale pale na itakuwa iko pale pale kwa sababu yeye anataka mimi uwawe. Lakini ukweli ni kwamba nikiwa niko kwenye ile milki ya Mungu sitakufa. Unaona naelewa sana? Hata kama mapepo 20 mara ngapi sitakufa. Sasa kama ile ajenda ya Mungu itapata shida kwa sababu ajenda ya shetani imekusudiwa kusimama, ina maana mlango ninao mimi ndio niliofungua, na mlango huo unatokana na milki inayonimiliki, kwamba katika misukosuko yote ile ambayo nilipita nayo kuna mahali mlango nishaufungua. Kwa hiyo sasa kuna uhalali fulani ambayo shetani yuko nao. Lazima ifike mahali ya kwamba wewe unafikiria wakati ambapo shetani alipoenda walipokuwa wanazungumza na Mungu habari za Ayubu, unafikiri ndio shetani alijitokezea hapo saa hiyo? Kwani Mungu alipozungumza na shetani alikuwa wapi? Alikuwa katikati ya mkusanyiko wa kina Ayubu. Maana yake ilikuwa ni mazoea yake kumfuata, lakini kwa sababu alikuwa kwenye milki ya Mungu hakufanikiwa. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Ndio hiyo ninachosema. Hakufanikiwa. Ndio anaulizwa wewe ni kama vile anamwambia wewe kila siku nakuona hapo, unatafuta nini hapo?
Unamwona mtoto wangu? Akasema we, si kwa sababu umembariki, si kwa sababu hivi na hivi. Mazungumzo yalianzia katikati akiwa amekutwa hapo, manake ilikuwa ni mazoea yake kufika pale, ni mazoea yake. Lakini alikuwa Ayubu yeye ana mambo yanaendelea na maisha yake, hakuna kitu kinamgusa, hakuna kitu. Lakini Ayubu ndio tunakuja kuona kwamba kugusika kwa Ayubu kulitokana na kibali cha kutoka kwa Mungu, lakini kuanguka kwa Ayubu kulitokana na mlango aliofungua yeye mwenyewe, kwa sababu mpaka pamoja na kwamba shetani aliendelea kurudi kwa Mungu kuendelea kutafuta kibali, ni kwamba alikuwa bado anaendelea kumshindwa Ayubu. Mke wake mpaka anasema, Ayubu anasema hapana, mpaka ndio ikafika mahali nani akaleta wale marafiki zake kutoka mbali. Hizo mara alizokuwa akijaribu akijaribu akijaribu, ndio tunakuta kuna mahali akafungua mlango, na alipofungua mlango tu tuliona mwendo ukawa mrefu, kwa sababu kuna mahali shetani alipata nafasi, ndio akaanza kumtesa yeye mwenyewe, sio kumtesa kwa nini na vigae. Sasa wewe fikiria kipindi kifupi kilichokuwepo cha mali zake kuharibika, cha watoto wake kufa, cha yeye kupata ile kujikuna, vilikuwa ni vipindi vifupi. Lakini kipindi cha tangu alipoanguka yeye mpaka kipindi cha urejesho kilikuwa ni kipindi kirefu, sababu tayari kilichokuwa kinamtesa nani Ayubu sasa ni milki. Alikuwa hayuko tena kwenye ile hemani. Kwa hiyo sasa, kwa sababu alikuwa hayuko kwenye ile milki ya Mungu, ikawa sasa yuko ni kama vile yuko huko ni jangwani. Sasa yuko kila kitu anafikiria hiki ndio kitafaa, mara hakifai. Nini nifanye hivi, mara haifai. Nikakope pesa nifanye biashara, mara pesa zinakufa. Niende kwa huyu akaniombee, hakuna kinachofanikiwa. Nimekopa hapa nipeleke kaombewe, zinakufa ndani, hakuna kitu kinakuja. Ni jangwani. Kwa hiyo nakimbia kimbia, ni muda unaenda. Mtu anakuja anakwambia nimehangaika miaka 7. Miaka 7 mtu anazurura, anahangaika, anafanya nini? Lakini kumbe akirudi kwenye ile milki hata mwaka uishi. Kwa hiyo kinachotutesa sisi ama kinachotesa kanisa ambacho ndio tunakitafutia ufahamu leo ni milki. Na shetani sasa